Na kwamba mimi ni motivation speaker, ni young billionaire East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Congo, Malawi, Burundi. Mimi ndo tajiri namba moja mwenye umri mdogo kuliko wote. Ukiachana na hayo, mimi ni mtu ambaye nimesomea masuala tofauti tofauti. Yaani unaponiona mimi naweza nikawa mtu yoyote unayemjua wewe kwenye hii dunia, kwa sababu kuna vingi navijua ambavyo vya macho ya kuonekana na visivyokuwa vya macho ya kuonekana. Sasa nataka nikufundishe kadawa kadogo ambako mimi nilijifunza kipindi ambacho napitia changamoto nyingi kwenye maisha yangu. Siku nilikuwa silali. Unajua ukiwa una ujuzi fulani utumie kuwafundisha pia watu wengine. Kuna kipindi nilikuwa nina changamoto moja, nilikuwa nikilala usiku, kuna namna kama mtu anakuja kama anakuwa ananitumia, yani anakuja mwanamke anakuwa kama ananikalia kwa juu hivi, afu nakuwa sina cha siwezi kuongea, siwezi kuinua mkono, siwezi kufanya chochote. Anafanya kila kitu anachokitaka mpaka anaondoka. Kuna muda unaona kuna watu wanaingia wanakaa kwenye kona za nyumba. Sasa baada ya kupata hizo changamoto, kila siku usiku nilikuwa siwezi kulala, muda wote niko macho, lakini siwezi kufanya chochote. Nikatoka nikaenda SA South Africa kwenda kujifunza Magic School. Kwa hiyo nikajifunza baadhi ya vitu pale, na hivyo vitu huwa si vituagi bure, ni vitu ambavyo huwa nawafundishaga watu wa kwenye Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu peke yake. Yaani huku nje nitakufundisha tu kuhusu maisha ya kawaida, lakini kwenye ndani ya Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu ndo nitafundisha mambo niliyojifunza mimi SA kwenye chuo cha Magic, kujifunza vitu ambavyo wewe huwezi ukavijua. Sasa leo mimi usiku nikiwa nalala huwa natumiaga kaasali kama siku nataka kuona mambo yasiyoonekana kwa macho ya kawaida. Chukua asali original, asali yenye iliyotoka kwenye nyuki wadogo au asali ya kawaida, lakini hakikisha ni original, isiyo asali ya kuchakachuliwa. Kama una ndugu yako yoyote ambaye yuko sehemu anauza asali, mwambie aende akakuchukulia asali original ya nyuki. Kama unahisi nyota yako labda kuna mtu anaichezea, kama unahisi labda una nuksi, una mikosi, kuna mambo yako yanagoma, unahisi kuna ushirikina ndani yake, fanya hivi: chukua asali, weka kwenye mikono yako hapa, kwenye viganja vya mikono hapa na hapa. Mimi sasa hivi siendi kulala, ndio maana siweki. Hii ni asali, lakini ichukue, weka hapa na hapa, alafu kutanisha hivi mikono yako. Chukua asali nyingine kwa vidole vyako vitatu hivi, weka kwenye paji lako la uso, lala. Ukilala asubuhi, ukiamka, kile kitu ambacho umekiona huko kwenye mazingira yako ulikoenda, uje kwenye comment hapa uandike umeona nini, alafu nitakuja kutoa ufafanuzi wa hiki ulichokifanya na nitakuja kutoa maelekezo kuhusiana na kile ulichokifanya. Ukiachana na hayo yote, mimi ni mtu ambaye nimesomea vitu vyote viwili. Mimi nimesomea uchungaji.